Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi mtazamaji wa SI News TZ. Karibu kama ilivyo kawaida yetu kukujuza yale yanayojiri duniani. Miongoni mwa yale tuliyonayo hii leo ni pamoja na hospitali 20 kati ya 36 za Gaza hazifanyi kazi tena kwa mujibu wa shirika la afya duniani, huku idadi ya vifo ikipindukia 11,078. Shinikizo linaongezeka kwa Israel kuwalinda raia wa Gaza. Milipuko miwili imeutikisa mji mkuu wa Ukraine, Kyiev. Korea Kaskazini imekosoa matamshi ya Blinken kuhusu Pyongyang na Moscow, na Israel imesema waliokufa Oktoba 7 walikuwa 1200 na sio 1400. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii. Tuanzie Tel Aviv. Israel inakabiliwa na shinikizo linaloongezeka ikiwemo kutoka kwa mataifa washirika la kuitaka ifanye kazi ya ziada ya kuwalinda raia kwenye kampeni yake ya kijeshi dhidi ya kundi la Hamas huko Gaza. Hayo yanafuatiwa ripoti za idadi kubwa ya vifo vya raia kwenye ukanda wa Gaza na mapigano makali karibu na hospitali mbili muhimu kaskazini mwa Gaza. Hapo jana, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kwa mara ya kwanza alitoa matamshi mazito ya kuitaka Israel iwalinde raia, akisema idadi kubwa mno ya Wapalestina wameuawa na wengine wameteseka katika kipindi cha wiki kadhaa zilizopita. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa naye alitoa matamshi sawa na hayo alipozungumza na shirika la utangazaji la Uingereza BBC na kuilai Israel isitishe mashambulizi yanayowaua raia kwenye ukanda wa Gaza. Mito kama hiyo imetolewa vile vile na mataifa mengine ikiwemo Saudi Arabia, Qatar na Misri, katika wakati idadi ya vifo huko Gaza ikipindukia 11,000 kwa mjibu wa takwimu za Wizara ya Afya inayoongozwa na kundi la Hamas. Kumbuka kuwa taarifa zetu pia unaweza kuzipata kupitia application yetu ya SI News App. Tel Aviv. Israel imebadilisha idadi ya vifo vilivyotokea kwenye shambulio la Oktoba 7 kutoka watu 1400 hadi 1200. Hayo yameelezwa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa nchi hiyo alipozungumza na shirika la habari la AFP. Amesema idadi ya vifo ni 1200 ndiyo halisi na ile iliyotolewa awali ilijumuisha wanamgambo wa Hamas waliouawa ambao wamefahamika baada ya zoezi la utambuzi wa miili kukamilika. Katika hatua nyingine, viongozi wa Afrika wametoa azimio la pamoja kwenye mkutano wa kilele wa maendeleo mjini Riyadh linaloelezea wasiwasi kuhusiana na hali ya kiutu huko Gaza na kutoa wito wa kumalizika kwa operesheni ya kijeshi na raia kulindwa. Azimio hilo linaungwa mkono na mwana wa mfalme wa Saudia Mohammed bin Salman aliyezungumza kwa mara ya kwanza tangu mzozo huo ulipoanza, ambaye pia ametaka sheria za kimataifa kulindwa. Washington. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen alisema jana kwamba yeye pamoja na naibu waziri mkuu wa China He Lifeng wamekubaliana kushirikiana ili kuwa na uhusiano bora wa kiuchumi. Yellen amesema hayo baada ya mazungumzo ya siku mbili ambayo pia yalisaidia kuweka msingi wa mkutano wa wiki ijayo kati ya Rais Joe Biden na Rais Xi Jinping. Yellen amesema pamoja na tofauti zinazosalia baina ya mataifa hayo mawili, lakini watashirikiana katika changamoto za kimataifa kuanzia madeni hadi changamoto za kiuchumi zinazoibuliwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Amesema mataifa hayo mawili yamekaribisha lengo la uhusiano wenye tija wa kiuchumi utakaotoa mazingira sawa kwa makampuni na wafanyakazi ili kunufaisha nchi zote mbili. Kabla tujaendelea, ni kukumbushe kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zetu. Kyiev. Milipuko miwili mikubwa imeutikisa mji mkuu wa Ukraine Kyiev leo asubuhi, ikiwa ni tukio la hivi karibuni kabisa kulengwa kwa mji huo baada ya wiki kadhaa za utulivu. Waandishi wa habari wa shirika la habari la AFP wameripoti kuona moshi angani muda mfupi kabla ya kuanza kulia kwa ving'ora vya tahadhari ya mashambulizi ya anga. Meya wa mji huo Vitali Klitschko ameandika kwenye ukurasa wake wa Telegram kuwa milipuko hiyo ilikuwa ni makombora yaliyoulenga mji huo, lakini yalidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine. Hakuna ripoti zozote za majeruhi kutokana na kisa hicho. Mji huo mkuu wa Ukraine umeshuhudiwa karibu wiki 4 za utulivu licha ya kuendelea kwa vita upande wa mashariki. Mnamo Septemba 21, mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine iliyotolewa kwa sehemu kubwa na mataifa ya magharibi ilidungua kombora moja ambalo mabaki yake yaliyoungua yaliwajeruhi watu 7 mjini Kyiev. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema anategemea ufanisi wa Ukraine katika vita vyao dhidi ya vikosi vya Urusi.
Lakini ameonya katika mahojiano na shirika la habari la Ujerumani DPA kwamba mafanikio kamili yatakuwa magumu na yatachukua muda mrefu. Stoltenberg amesema msaada wa kijeshi ndio hatua pekee inayoweza kuhakikisha Ukraine inabaki kuwa nchi huru na ya kidemokrasia na imshawishi Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba hataweza kushinda katika uwanja wa vita. Vikosi vya Urusi vilivamia Ukraine mnamo Februari mwaka 2022 na hadi sasa imenyakua majimbo manne kusini mashariki mwa Ukraine. Pyongyang. Wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini imeyakosoa matamshi ya mwanadiplomasia mkuu wa Marekani Antony Blinken aliyetahadharisha juu ya mahusiano yanayotanuka kati ya Urusi na serikali ya mjini Pyongyang. Blinken alitoa matamshi hayo alipokuwa ziarani nchini Korea Kusini mapema wiki hii, ambapo alisema ushirikiano wa kijeshi kati ya Moscow na Korea Kaskazini unaimarika na kuwa hatari, na akairai China iliyo mshirika wa karibu wa Pyongyang kutumia ushawishi wake kuidhibiti dola hiyo. Taarifa iliyotolewa na Korea Kaskazini imesema matamshi hayo yanazidisha hali ya wasiwasi katika rasi ya Korea na kanda nzima na kuitaka Washington ijifunze kuzoea uhalisia mpya wa uhusiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Mataifa ya Magharibi na washirika wake yanatiwa mashaka na kujongeleana kwa nchi hizo mbili zilizo chini ya vikwazo vya kimataifa na zenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa hospitali 20 kati ya 30 katika ukanda wa Gaza hazifanyi kazi kwa sababu ya mashambulizi makali, uharibifu na ukosefu wa vifaa vya matibabu. Msemaji wa WHO Margaret Alice amesema hata zile hospitali zinazofanya kazi zinatoa tu huduma za dharura kwa kuwa nyingi zimekosa dawa za kutosha za kuua vijidudu, dawa za ganzi na umeme kuwezesha utoaji wa huduma kwa njia za kawaida kwa wagonjwa. Na sijapata taarifa ya hospitali ya Al-Shifa kwa sasa, lakini tunajua wanakabiliwa na mashambulizi makubwa na hospitali ya Lantis ambayo ndiyo pekee inayotoa huduma kwa watoto kaskazini mwa Gaza. Na katika hospitali hiyo kulikuwa na watoto kadhaa ambao walikuwa kwenye mashine za kupumua na watoto wengine kwenye mashine za kusafisha figo, hali ambayo huwezi kuwahamisha hadi maeneo salama, alisema Margaret Alice. Wakati hayo yakijiri, Wizara ya Afya ya Gaza inayosimamiwa na kundi la wanamgambo wa Hamas ilisema idadi ya vifo katika ukanda huo imepindukia 11,078 kufikia sasa. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa China wanatarajiwa kukutana Jumatano ya wiki ijayo katika eneo la San Francisco Bay, California nchini Marekani. Kulingana na maafisa wa ngazi za juu wa Marekani, mkutano huo wa ana kwa ana utakuwa wa kwanza kati ya viongozi hao mwaka huu. Unajiri kufuatiwa viwango vya juu vya diplomasia kwa lengo la kupunguza mvutano kati ya mataifa hayo mawili makubwa duniani. Biden na Xi wanakutana pembezoni mwa mkutano wa kilele wa ushirikiano wa kiuchumi wa nchi za kanda ya Asia na Pasifiki. Maafisa wanasema mkutano huo utakaofanyika San Francisco unatarajiwa kujadili masuala yanayozonga ulimwengu ikiwemo vita vya Israel na Hamas, uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, uhusiano wa Korea Kaskazini na Urusi, Taiwan, kanda ya bahari ya Hindi na Pacific, masuala ya haki za binadamu, teknolojia ya akili bandia na biashara. Kabla tujaendelea, ni kukumbushe kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zetu. Na hatimaye Riyadh. Mataifa ya Kiarabu yanatarajiwa kufanya mkutano wa dharura mjini Riyadh leo Jumamosi, ulioitishwa kwa maombi ya Palestina na Saudi Arabia ili kujadili uchokozi wa Israel. Viongozi wa mataifa 22 yanayounda jumuiya ya nchi za Kiarabu na wengine kutoka mataifa ya Kiislamu akiwemo Rais wa Iran Ibrahim Raisi watashauriana namna ya kukabiliana na mzozo unaoendelea katika maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa mataifa hayo walikutana siku ya Alhamisi kwa maandalizi ya mkutano wa leo. Walilaani hujuma za Israel kwenye ukanda wa Gaza na kutaka nchi hiyo iwajibishwe kwa uhalifu dhidi ya watu wa Palestina. Vita vinavyoendelea Gaza vilianza baada ya kundi la Hamas kuwaua raia 1200 wa Israel katika shambulio la kushtukiza lililofanywa Oktoba 7. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, tukutane muda na wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Pia kumbuka unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, Facebook, Instagram na X iliyokuwa Twitter kwa jina la SI News TZ.